Kuna wakati wanaona Jubilee, wakati mwingine unaona kama hamna hata haja ya kuongea kwa sababu katika chokonoa zangu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusoma. Nilikuwa naangalia historia ya Jubilee ambako imepita maeneo mbalimbali, nikagundua toka mwaka 1937 katika mji wa Mombasa pale Jubilee alikuwa shatia mguu. Hivi unajua kipindi hicho si Tanzania amepata uhuru, si Uganda amepata uhuru, sio Kenya amepata uhuru. Kwa hiyo unapoongelea Jubilee unaongelea li kampuni ambalo limekuwepo sisi hatujazaliwa.
Yeah, miaka 89 sasa.
Yeah, exactly. Yani kwa wanafamilia ambao hawafahamu Jubilee ni si nimuite ni babu, si niite ni babu wa babu.
Babu.
Vichochoro vyote anavijua kama una changamoto. Leo tutegemee nini Margaret ya kutoka ugeni wako ulioko studio hapa?
Basically kwanza tuna celebrate miaka yetu 89 ya Jubilee.
Ndio. Oh wow, that's very good.
That's the first point. The second point, tuna transit kuja kutumia Jubilee Group and not Jubilee Life and Health.
Okay.
Kwa hiyo we're moving to that phase. We will be introducing a big campaign on that space too, kwamba sisi kama Jubilee Group tutatambulika hivyo. So kubwa zaidi ni kumtambulisha Lorenza atuelezee zaidi kuhusu bidhaa zetu za vikundi ambazo zinaweza kusaidia taasisi ambazo hazina watu wengi. So taasisi zina watu 3 mpaka 15, 5 mpaka 15. Lorenza mwenyewe ndo mtaalamu, hiyo ni bidhaa yake.
Haya. Nilikuwa naandaa mazingira kwa ajili ya Lorenza, ukiona hapa nina manangu.
Yeah.
Haya. Lorenza Salum, huyu ni afisa mtendaji wa mauzo ya kidigitali. Ehe, haya. Tuambie, Margaret anasema umetubebea ujumbe mzito leo.
Yeah, ni kweli Jubilee Health Insurance tunayo product maalum kwa ajili ya vikundi au wafanyabiashara wa kati pamoja na wadogo, yani small and medium enterprises, na product zenyewe zinaitwa JBs pamoja na FBs.
Yes.
Ukizungumzia JBs na FBs, tofauti yake ni kwenye aina, idadi ya watu ambao wanatakiwa kuwa ndani ya hiyo cover. Ukizungumzia FBs inahitaji kuanzia watu 5 mpaka 15 au ni staff member au wana vikundi au members kwa ujumla. Lakini FBs inazungumzia kuanzia watu 3 mpaka watu 15. Ukizungumzia hivyo tayari unakuwa umezungumzia JBs na FBs na kutofautisha kwa namna moja au nyingine katika namna ile kubwa kabisa. Lakini ni bima ambayo au ni cover ambayo ina plani nyingi ndani yake na inaweza ikachukua watu ukaingia si mtu binafsi tu au wale tukazungumzia wale staff member tu, wanaweza kaingia pia na dependent wao, yani kama una wazazi wanaweza kaingia kwenye cover hiyo. Kumradhi. Lakini pia unaweza kuingia na watoto wako ndani ya hiyo cover. Kwa hiyo yeah, ni cover ambayo kwa kijumla kwa siku ya leo tunazungumza na wale business owner, HRs, wale watu wenye maamuzi katika kampuni au katika biashara, ambapo ni cover ambayo inaenda kutengeneza namna kubwa zaidi ya kuwasaidia wale wafanyakazi kutuliza ubongo wao na akili kufocus kwenye kazi nje ya kuanza kuwaza bima, watoto wangu wakiumwa, mke wangu wakiumwa inakuwaje.
Safi, safi sana.
Yeah, nafikiri ni kitu kikubwa zaidi.
Tumeona makampuni mengi sana, unaona waajiri wana struggle sana.
Yeah.
Mtu ana ofisi ya HR imejaa sick sheet. Mara fulani leo anaumwa, fulani leo kalazwa kule, huyu mtoto wake ana homa. Kwa hiyo unaangalia wakati mwingine namna ambavyo waajiri wana struggle kuweka wafanyakazi wao katika hali nzuri ya kiafya pamoja na familia zao. Kwa sababu kama wafanyakazi wako wanaumwa, uzalishaji unakuwa uko chini, sio?
Yeah, sure.
Yeah. Kwa nini nimependa mimi ambavyo Jubilee Health Insurance me structures JBs pamoja na FBs. Alafu mafao yake pale mimi ananiachaga wanasema speechless.
Yeah.
Yani mafao ambayo mmeyaweka pale chini ya JBs na FBs wanasema sio ya nchi hii.
Yeah.
Mpaka unaweza ukasema kwamba sasa nyie mnaishia kupata nini sasa? Kwa sababu tumependa asubuhi nimeamka hapa nilikuwa napiga kelele mpaka nikawa naambia watu kwamba Jubilee sio tu anaangalia afya yako, lakini pia anazuia usipate haya magonjwa, kwa sababu kuna pahala pale utaona kabisa kuna mpaka fao la kupata gym, watu wanaweza gym. Haya, kwa mtu ambaye anasikiliza leo kwa mara ya kwanza anasema mimi ndo mara ya kwanza nasikia JBs au mara ya kwanza nasikiza FBs, kuna nini humo ndani yake Salum?
Okay, kwenye JBs na FBs mu ndani kwa ujumla kuna benefit tofauti tofauti ambapo unapata uhakika wa matibabu ya magonjwa sugu. Magonjwa sugu hapo tunazungumzia kama vile HIV, kisukari na magonjwa mengine ambayo yanakuwa yanaitatiza sana jamii. So ukiwa na cover hii maana yake umewatengenezea mazingira ya wafanyakazi wako kupata cover au Faida hiyo pia, lakini pia unapata faida ya uzazi, maternity, kwa upande wa wanawake, si wanawake tu, hadi wale dependent wako wa kike ambao watakuwa wameingia ndani ya yule mtu. Lakini unapata benefit ya dental, yani meno pamoja na macho. Unapata benefit ya personal accident. Hapo ukizungumza personal accident tunazungumzia kwamba mtu amepata ajali ikamsababishia ulemavu wa kudumu. Yes, kuna kiasi fulani ambacho tunampatia kama mteja wetu au mwanachama kwa changamoto yake hiyo ambayo tayari itamsababishia asiendelee na majukumu yake kama kawaida. Lakini pia kuna huduma ya air evacuation ambayo hii ni roads and air. Yani umepata changamoto katika eneo ambalo huwezi kufika hospitali kwa haraka, inahitajika ifike pale helicopter kwa ajili ya kubeba kutoa pale kupeleka eneo maalum. Inafika pale helicopter na kuchukua na kupeleka sehemu maalum ndani ya Tanzania na ikiwezekana hata nje pia.
Juzi kuna rafiki yangu mmoja, wakati kabla hujaenda mbali, yeye ana mgodi wako kule Geita, akanipigia akaniambia, "Siza, tafadhali sana naomba unipe mchongo huo." Nimemrushia namba yenu ile ambao tunaisema hapa kila siku, na alivyowapigia na akaniambia kwamba nimeshawapigia, kwa sababu yeye amekuwa na changamoto.
Yeah.
Unajua kuna watu ambao wana makampuni kwa mfano kwenye migodi, watu wako kule Chunya, wako Kahama, wako Geita. Yani hata ikitokea cha kutokea kwa mfanyakazi wako, huna kitu ambacho unafanya. Na wakati mwingine kama ni emergency, umepata dharura, una muda mfupi sana mpaka uweze kupata huduma. Sasa wewe una mabilioni yako ambayo umepata kwenye hizo dhahabu zako, lakini kama umpata ajali huko mgodini, Jubilee Health Insurance ndio ambao unaweza kukupa chopa ikaja ikakuchukua hapo ikakurusha ukapelekwa Bugando ukaletwa Aga Khan ukafanya nini na kadhalika, si ndio?
Yeah. Yeah.
Very true.
Na siku jamaa amefurahi sana. Yaani ninavyoongea hivi ameshawapigia ofisi zenu za Jubilee toka juzi. Na kuna rafiki yangu mwingine pia ana kampuni ya ukandarasi, wao wanajenga barabara. Juzi hapo walikuwa kule Mtwara. Kanipigia pia, nimempa namba yenu amwapigia. Na nikamwambia sasa una kampuni ya ukandarasi.
Nashukuru sana.
Iwe ni wewe mwenyewe, hata kama wewe ni mwenyewe CEO, boss, si managing director na wafanyakazi wako, ma engineer. Sasa wapi ambapo pamoja na kwamba Jubilee wanakupa hizi ambulance za kawaida za kuuza magari, lakini Jubilee pia wanaelewa kwamba kuna baadhi ya mazingira ambapo magari haitoshi, wanakubeba na ndege exactly, yeah.
Ni remote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana jinsi ambavyo mmekuwa bunifu sana. Kwa hiyo hilo fao Bwana Salum, mimi binafsi nalipenda sana na washikaji zangu kibao wamepiga simu wako.
Yeah. Na sio hivyo tu.
Kuna mingine zaidi najua.
Yeah, na sio hivyo tu. Ukiwa na cover ya JBs au FBs unapata uhakika wa kupata matibabu hadi nje ya nchi.
Wow.
Ukizungumzia East Africa, lakini pia India na Pakistan by referral. Yani ikithibitishwa kwamba Tanzania hauwezi kupata matibabu kwenye hiyo changamoto ulionayo, unatakiwa uende nje ya nchi.
Okay.
JBs inafanya hivyo, inakulipia gharama kuanzia wewe ukiwepo hapa Tanzania kupeleka hadi huko India, matibabu ya kule pamoja na kukurudisha. So hiyo ni benefit ambayo ipo ndani ya hii cover na pia sisi hatuangalii tu kwamba labda mtu anaumwa ndo tumpatie matibabu, ila tuna jukumu la kuilinda afya yake kuhakikisha anaepukana na yale magonjwa. Ndio maana unakutana na benefit ya gym. Yani unapata ukiwa na bima yako unaweza kuingia kwenye gym kubwa hapa Tanzania ukawa unafanya mazoezi yako kwa ajili ya kujiweka fit.
Safi kabisa.
Yeah.
Na Margaret, wadada wengi sana ambao mimi binafsi wamenipigia toka tumeanza kuleta hizi habari za JBs, na wengi nimeona kama wana mashaka sana katika, wengine wakawa wanauliza jamani, huduma za uzazi vipi?
Yes. Wape namba zangu.
Unajua wanawake wanahangaika sana mambo ya kujifungua salama, kujifungua katika hospitali ambayo mtu una hakika, yani wewe pamoja na mwanao.
Yeah.
Kuna nini mwacha kwa ajili ya wadada hasa ambao wamenisumbua sana mimi kuhusu huduma za uzazi kwenye JBs na FBs?
Wadada na wamama kwanza ndo watu wa kwanza kufanya maamuzi ya kiafya kwenye level ya kifamilia. Yeye ndo atakwambia mume wangu twende huku au twende kule. Tumewazingatia sana na ndo maana unaweza ukaenda Aga Khan zote. You know Aga Khan is a big one. Aga Khan main, na unaweza kwenda Aga Khan polyclinic zetu zote chini ya mpango na hospitali zote unazozijua.
Wow. Chini ya mpango huu. Safi sana.
Unajua nitawatangazia biashara but ni our partners.
Sinajua Margaret, kuna baadhi ya watu wanaona hospitali, kuna hospitali nzuri hizo mpaka wanaziogopa tutaingiaje. Kumbe Jubilee na kufungulia mlango kwenda hapo.
Inakupeleka zote unazozijua. Sisi ndo insurance ambayo ina medical providers wengi kuliko insurance nyingine yote.
Wow.
Yeah.
Wow.
Kwa hiyo huduma zetu utazipata sehemu yoyote, hata kwenye zahanati.
Nimeona mtandao wenu na zaidi ya vituo si mahospitali 600 Tanzania peke yake.
Yes. Kwa hiyo tuna cut across everywhere, sio mkoani, sio Dar. Hata ukienda Nairobi, ukienda Uganda, ukienda Congo, Rwanda, you can all get us there. Kwa hiyo tunapeleka huduma huko kote.
Bwana, sina shaka tumeshawazungumzia. Mimi bwana, kuhusu Jubilee.
Nilikuwa najua ulikuwa nataka una la kusema kuhusu Jubilee hapa. Karibu.
Jubilee kuna maswali mengi sana. Huyo bwana natamani kama angekuwa amepata nafasi zaidi aelezee. Tunapozungumzia hivi JBs na FBs kuna maswali ambayo huwa yananijia. Kuna maswali kuhusu huduma zinazolipiwa, kuna maswali kuhusu matumizi ya bima, kuna maswali kuhusu vikwazo na masharti, kuna maswali kuhusu biashara au wakati mwingine vikundi. Mimi natamani kujua baadhi ya yale ambayo huenda wanaosikiliza wakawa wanajiuliza. Hivi kuna nyaraka gani zinahitajika wakati wa kudai huduma, lakini pia kuna muda wa kusubiri kabla ya kuanza kutumia baadhi ya huduma tunapozungumzia FBs na JBs. Si nimeenda haraka, nimeeleka?
Salum. Salum. Yeah, Ramabi, naomba urudie hiyo kwa ajili ya Salum aweze ku capture vizuri.
Aya, kuna maswali mawili hapa nimeuliza, lakini naomba nianze moja moja kwa faida. Kwanza ni nyaraka gani zinahitajika wakati wa kudai huduma, lakini swali la pili, kuna muda wa kusubiri kabla ya kuanza kutumia baadhi ya huduma kupitia JBs na FBs?
Sawa, kwa upande wa JBs na FBs, unapokuwa unahitaji hii cover, kitu cha msingi ambacho tunakuwa tunakizingatia au tunakiangalia ni kampuni yenyewe kwanza imesajiliwa kwa jina maalum kabisa kwamba ni Crown Media ambayo ndio inataka cover hiyo. Lakini pia unapokuwa tayari umesajiliwa, maanake unakuwa na zile document zingine kama TIN number na document zingine. Kwa hiyo ukiwa umesajiliwa, hiyo inaweza kuwa ni kigezo kikubwa zaidi cha kampuni au hiyo small medium enterprises kwa kupata hiyo cover ya JBs au FBs kwa ufupi. Lakini pia ukizungumzia muda wa kusubiri unatofautiana kulingana na cover. Like kwa cover hizi za JBs na FBs, JBs unasubiri kwa siku 30 tu ndo unaanza bima yako unaanza kufanya kazi. Kwa maana kama umekata leo tarehe ya leo, maana yake mwezi ujao tarehe kama ya leo bima yako inaanza kufanya kazi na unatibiwa magonjwa yote pasipo kusubiri hata kidogo. Yani kama una magonjwa ya magonjwa sugu unapata matibabu kama kawaida. Lakini ukija kwa FBs kidogo, kwa sababu inachukua watu kuanzia watu 3 mpaka 15, ina muda kidogo wa kusubiri, utasubiri kwa miezi 6 tu, ambapo ni tofauti na hizi bima za individual au bima zingine ambazo kwenye upande wa muda, kwa sababu zingine zinaenda hadi miezi 12. Lakini kwa FBs na JBs tumetengeneza urahisi huo ili watu fanya kazi wawahi kupata matibabu na kampuni kama kampuni iweze kustawi kwenye uzalishaji wa moja kwa moja. Kwa hiyo utasubiri kwa miezi 6, baada ya miezi 6 unaweza kuendelea na matibabu yako yote bila kuwa na kikomo chochote.
Unajua mimi kitu ambacho napenda binafsi kuhusu Jubilee Health Insurance ni kwa sababu kuna kwa wale ambao hawafahamu. Kuna kampuni nyingi sana unaweza kuambia tuna kampuni yetu iko wapi? Iko pale Bunju bwana, barabarani pale, tunatoa bima. Au kuna kampuni yetu bwana tuko Kigamboni. Lakini Jubilee Health Insurance kwa wale wanafamilia 92.1 ambao hamfahamu, hii ni sehemu ya familia kubwa sana, kwa mfano kama ukanda wa Afrika Mashariki, na imesajiliwa katika masoko yale yanaitwa Securities Exchange.
Yeah.
You know your facts.
Watu wanaita Dar es Salaam Stock Exchange. I know the fact. Yaani si kampuni ambayo ni wababaishaji. Unajua kuna ile kampuni ukisema na wakati wafanyakazi wangu bima wanapeleka mchango, mara unasikia oh, leo John simuoni, Kevin Swame amepotelea mtaa wa pili. Lakini Jubilee Health Insurance wanapokuahidi kwamba tutakupatia chochote unachotaka Tanzania, zaidi ya hospitali 600. Ukitaka Afrika Mashariki, unataka utibiwe Kenya, unataka utibiwe pale Rwanda Kigali, unataka utibiwe Kampala, Jubilee wanasema tunakupatia unachokitaka. Lakini zaidi ya yote unataka kwenda India, Pakistan, si figo, pressure, macho sio waoni, ini unataka kupandikizwa ini, Jubilee wanakupatia hicho, kwa sababu Jubilee it's a part of a bigger group.
Yeah.
Jubilee ni lidude fulani hivi ambalo hata ukipewa chakula hapo ule hutokimaliza.
Ni kubwa. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi ninapoona leo Salum pamoja na Margaret ninapata confidence na najua wanafamilia wanasikia vizuri sana.
Bonus.
Ramabi, najua una swali lingine.
Na swali muhimu sana, na kuna maswali mengine yameulizwa pia na wanaosikiliza. Kuna hii mteja anaweza kubadilisha kifurushi kutoka FBs kwenda JBs, kinyume chake iko vipi?
Salum.
Yeah, unaweza kuhama, lakini hapo tunazungumzia idadi ya watu ndo kitu kikubwa zaidi. Yaani ukiwa tayari mfano umeanza FBs yako na watu watatu, lakini au una staff watatu, unapoendelea kwenda mbele ukaja kuongeza labda ukaongeza staff wengine, mwakani unaweza ukahama kutoka kwenye FBs kwenda kwenye JBs. So hiyo inaruhusiwa, lakini pia si ni matakwa tu ya mtu mwenyewe kutaka kuhama. Lakini ukiwa huko baada ya mwaka mmoja tayari una zile benefit zote ambazo huyo alio huku pia anapata. So unaweza ukatulia. Lakini kwenye upande wa kuhama unahama tu, wala hamna changamoto yoyote. Yes.
Sawa kabisa.
Na kuna maswali mawili hapa, au ili tumalizie wasikilizaji kabisa ili tuendelee.
Ramabi, una swali lingine?
Kuna mwingine anauliza ripoti za matumizi ya bima hutolewa kwa mwajiri au kikundi? Kwa mfano tujalie kama katika kampuni ameingia kwenye moja kati ya hizi bima mbili.
Ripoti za huduma ni za siri, unajua huwezi kumpa owner wa kampuni au HR Ni unakuwa nazo mwenyewe. Na sisi uzuri tuna app yetu inaitwa Maisha Fit ambayo ukidownload unaweza kuona your spend na kila kitu. Kwa hiyo mambo yote ya kiafya ni mambo ya siri. Hata mimi siwezi kujua mtu anaumwa nini wa kampuni fulani. So yeah.
Kuna rafiki yangu yuko una swali lingine?
La mwisho, hawa ni wasikilizaji bonus. Hawa ni wasikilizaji haraka haraka.
Yeah.
Mmoja amesalimia tu habari za asubuhi, lakini anauliza kwamba anataka kujua anapojiunga na hizi bima kuna baadhi ya huduma ambazo zina ukomo wa matumizi.
Bima zetu tunavyoziweka kwenye upande wa limit za benefit za limit benefit limits, inakuwa kwenye term of amount of money ambayo unaenda kuispend. Kwa mfano ukizungumzia FBs unazungumzia ni kwamba mtu binafsi yeye pamoja na familia yake anakuwa na amount mpaka milioni 200 ambayo ataikuwa anaitumia ndani ya kipindi fulani. Kwa hiyo anapokuwa anaenda hospitalini anakuwa anaitumia hiyo milioni 200. Kwa mfano ameenda mara ya kwanza ametumia milioni 50, kwa hiyo inakuwa imebakia milioni 150, akienda mara ya pili hivyo. Yeye pamoja na familia, kwa sababu hiyo ni shared benefits kwenye FBs. Lakini kwenye JBs inaenda mpaka shilingi milioni 80 kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo mfano umeingia wewe Lama pamoja na wife, maana yake wewe utakuwa na shilingi milioni 80, wife pia atakuwa na milioni 80 ambayo atakuwa na utilize ndani ya huo hicho kipindi cha mwaka mzima ya.
Hicho kipindi.
Kwa hiyo amount ni pana ambayo mtu anaweza kaitumia na ikawa rahisi kumaliza mwaka mzima akiwa covered kama kawaida.
Na unajua watu wengi sana huwa wana struggle kwa sababu makampuni mengi sana ya watu wa bima ambao unaona wanauza bima, wengi wanakuambia wanataka kukupa zile huduma za nje, outpatient services peke yake. Yaani ukienda pale umuone daktari, alafu kama utalazwa hizo ni juu yako. Lakini ninachopenda kuhusu Jubilee maana yake nyie mna cover huduma za nje na za ndani. Ni kampuni fulani ambazo ziko Masaki peke yake na Oyster Bay. Lakini when you look at it kabisa unaangalia Jubilee hakuna mtu ambaye amemwacha nyuma. Kuanzia hizi kampuni za kawaida, kampuni za kati, lakini pia na ile mikampuni mikubwa. Jubilee wamewaweka wote ndani. Kwa hiyo nimependa. Na kingine ambacho nilikuwa naangalia lile faulu lenu ambao umetoa JBs na FBs. Kuna mwingine anakuwa amekata labda kifurushi cha milioni kubwa ameweka kule juu, lakini pengine labda biashara inateteleka. Niliona juzi tukawa tumekuja ofisini kwenu pale, tukawa tumekaa pale, nikaona kuna mteja kama mmoja alikuwa amesema biashara yake imepungua, lakini Jubilee akasema no, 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 don't worry kuhusu wafanyakazi wako, akamfanyia restructuring akaweza kushuka kidogo. Kwa hiyo hali ya kibiashara inavyokwenda bado akaendelea kuwapatia bima wafanyakazi wake. So I'm very happy kuhusu kitu ambacho Jubilee wanafanya. Ila kilichonishangaza zaidi ni kwamba nimegundua Jubilee pia wanawapelekea watu dawa mpaka nyumbani, watu ambao wana magonjwa haya kama kisukari, pressure na kadhalika kwa wakazi wa Dar es Salaam. Margaret, hiyo huo ubunifu mbona ni wanasema ni wa kibabe hiyo. Mlipataje wazo hili?
Tulipata hilo wazo kupitia wateja wetu ambao basically ilianzia kwa watu ambao hawawezi kufika hospitali kwa uharaka au kwenye huduma za kupata maybe pharmacies. Kwa hiyo tukaona why not, mteja wetu ni mfalme kama nyie.
Wow.
So we decided to be like, why not do drug delivery? Kwa hiyo tunatuma delivery kwa watu wenye pressure, wenye nini, wote tunawatumia.
Rafiki yangu anaitwa Jerome, wanakaa Pakawe roundabout, babake ana sukari.
Yeah.
Nimekuwa naona Jubilee wanampelekea dawa mpaka nyumbani. Nikashangaa, sijawahi ona kampuni nyingine ya bima wanafanya vile. I was very surprised.
Ndo sisi
Yeah.
Yani na unajua mimi ni daktari pia, kwa hiyo ninajua mambo mengi sana.
wakala wa hizo kazi. Yeah, profession, yeah.
Lakini ni kampuni pekee ambayo nimeona kwa mara ya kwanza wanapeleka dawa mpaka nyumbani kwa wagonjwa. Kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, for sure mimi Jubilee wamenishangaza. Ya Salum, una cha kuongeza hapo?
Naam. Yeah, namna cha kuongeza ni kwamba sisi Jubilee kama Jubilee tunajitofautisha na watu wengine katika namna ya kuhudumia wateja. Kila kinachotokea sisi tunazingatia mawazo ya wateja. Mteja anataka kitu gani, kitu gani ambacho amekimisi, kitu gani ambacho akikipata anakuwa comfortable zaidi. Kwa sababu tupo katika namna akipata cover hii ya JBs na FBs, wale staff au member wawe na utulivu wa akili, focus kwenye kazi, focus kwenye uzalishaji ili kampuni move. Kwa sababu ukizungumzia wafanyakazi ni kiungo muhimu sana kwenye kampuni au kwenye biashara yoyote.
Which is true.
Matokeo yoyote yanaonekana, hata leo sisi tunasikika hivi ni kwa sababu ni sisi ni wafanyakazi katika sehemu fulani. Leo yeah.
Unajua waajiri wengi sana anastuka wafanyakazi wake wanaumwa labda pressure, sukari na kadhalika. Nimeona pia mmeweka kifurushi cha annual check up, yani mtu anafanyiwa kila mwaka uchunguzi.
Yeah, yes.
Mnataka kuzungumzia hiyo?
Yeah, kila mwaka lazima ukiwa na cover hii unakuwa na hiyo benefit ya medical check up. Ukizungumzia medical check up sio ile ya kwamba umeenda hospitalini umeambiwa unatakiwa upime. Medical check up ni ile kwamba upo nyumbani unajisikia mwili wako hauko sawa kama kawaida, kama binadamu unaamua kumove kutoka pale nyumbani kwenda hospitalini kwa ajili ya kuangalia mwili wako ukoje. Yes, ndio hiyo ndio medical check up tunayoizungumzia.
Asante sana Rama B.
Kuna swali la kuhusu matumizi ya bima hapo. Kuna mmoja anauliza anasema, je, Kuna utaratibu wa kupata kibali kabla ya matibabu makubwa pale tunapojiunga na FBs au JBs?
Salum.
Hapo kibali unapata kama ukiwa unahitajika labda kwenda nje ya nchi kama India, ambayo itahitajika referral kutoka kwenye kwa madaktari bingwa, lakini pia na sisi Jubilee kupitisha kwamba huyu mtu anapaswa aende akapate matibabu nje ya nchi huko. Lakini kwa matibabu ya ndani, unapokuwa unajisikia hauko sawa, unaweza kufika tu hospitali, haihitajiki kupata kibali chochote kwa matibabu.
Margaret, nimeona pia meno, macho, mmetoa kifurushi kikubwa sana watu kufanya check up.
Yes, kwa sababu tumegundua changamoto nyingi za watu ni za macho, especially kwa watu wa makazini ambao wanatumia kompyuta na screens. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiiwekee pale kwamba you can get a pair of glass every year.
Haya.
Yeah.
Kuna watu ambao wanafanya kazi wanataka kukata JBs na FBs, wanasema kuanzia leo sasa tunataka uhakika wa makampuni yetu na uzalishaji ambao hauna shaka. Na wengine ni sio naita millennials, mtatajua wenyewe.
Gen Z na millennials.
Najua mna social media zenu, wapateje?
Yes, naomba unaweza kutupata kupitia our Instagram accounts, LinkedIn, Instagram tunaitwa Jubilee Insurance Tanzania. So ukiingia hapo you can always see everything, you can interact, you can ask questions kwenye comment section na tunaweza tunakujibu. Na pia tunapatikana Feikat, Morocco, floor ya 8.
Sawa kabisa. Lile jengo tunasemaga jengo la dhahabu.
Exactly.
Nafikiri ndio jengo pekee pale Morocco ambalo ni la dhahabu. Mawasiliano mengine Salumu, wanawapataje ambao wanawatafuta kwa ajili ya kujiunga na Jubilee Health Insurance?
Okay, asante sana. Jubilee ina namna tofauti tofauti ambazo kama mteja wa sehemu yoyote ulipo unaweza ukapata huduma yetu ya bima. Yes, unaweza kutupata kupitia namba ya simu kwa kupiga 0748 500 877, lakini pia unaweza kutembelea mawakala wetu wote waliopo Tanzania nzima. Hapo tunazungumzia broker pamoja na agencies, lakini pia kuna special team ya digital cell ambayo inafanya kuwapigia simu wateja maeneo tofauti tofauti walipo kwa ajili ya kuwapatia huduma hizo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.